Eh bwana, mimi nimemuona hizo video zimetapakaa mtandaoni wakisema kwamba Niffer ni mweusi kutokana na video jinsi ambavyo zilivyokuwa. Mimi nipende kusema kwamba Niffer sio mweusi kama wengi wanavyosema. Niffer ni mweupe tu, rangi ya mtume, sawa eh? Ila kitu ambacho kimemfanya leo aonekane ni mweusi ni hawa media ambao wamemshuti, sawa eh? Na hizi kamera zilizotumika leo ndo zimesababisha Niffer aonekane ni mweusi. Umeona eh? Ukiangalia pale kabisa alipokuwa anashutiwa pale, taa zilikuwa mwanga ni hafifu. Na kitu kingine inaonekana hizi kamera zilikuwa sio HD. Hatuwezi kujua labda ni HD, labda sama operator wale kwenye setting ndio wakaseti vibaya wakamfanya Niffer wetu aonekane ni mweusi. Sasa mimi napenda kusema hivi, naongea na media yoyote hapa, ikiwemo Clouds hao ambao wamemshuti, kwamba jamani, kama event mnajua anakuja Niffer, inatakiwa mjiandae mwende na kamera zenye quality ya HD ili kamera zenu zisimuonyeshe Niffer mweusi mkawapatia watu maneno ya kusema, sababu maadui wake ni wengi sana. Kila siku wanatafuta jinsi ya kumataki, lakini kama leo wamepata jinsi ya kumataki kwamba ni mweusi, kwamba akiwaga pale anatuma video zake anakuwa mweupe, lakini hapa kaonekana sehemu kama mweusi. No, sio mweusi. Kamera zilizotumika kumshuti ndo zimemtoa akiwa mweusi.
Lakini namna unavyotazama kwa upande wa Niffer, hiki kinaweza kikamfanya kimuondolee ubora wake.
Niffer hizo kuondolewa ubora na hii kamera ambazo zimemshuta kuonekana mweusi. Niffer ni bora na ubora wake ndio maana akaalikwa kwenye event ya social na mimi, kwamba ana kitu cha kuambia vijana ambacho kinaleta maendeleo. Unaona eh? Yaani huyu anawa inspire vijana wengi sana, wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hii rangi ya hii tabia ya hii na issue ya kubadilika rangi kutokana na kamera ambazo zimemshuti haiwezi kumshusha. Sasa kama mkikataa, si mtaenda mtamuona live pale dukani yupo. Ni white, ni mweupe, mweupe wa sura na mweupe wa roho. Kwa sasa mimi niwaombe tu Clouds, mkimalika tena Niffer kwenye social, I mean mkimwalika tena Niffer kwenye event yenu jamani, tumieni kamera za HD. Mnapotumia kamera ambazo sio HD au settings zile umeseti vibaya, mnamharibia na kusababisha watu wamwataki. Dada yetu ni mweupe, ni mrembo, ni mzuri na weupe ni rangi yake wala sio filter. Umeshaelewa? Na ni mtu mkubwa sana, ndio maana kaliko sehemu kama ile kuweza kutoa elimu kwa vijana. Ina maana vijana wanamwamini. Yeah.
Sasa video kutoka kwa namna ile, pengine udhaifu upo kwa upande gani namna unavyotazama vile? Pengine kwa director, pengine kwa wale mashuta, video shooter wale, ama ni wapi?
Upungufu huko kwa ma video shooter. Umeshanielewa?
So yule aliyeruhusu kuonekana mtandaoni?
No, sasa wale wanashuti labda live au wanawahi kupandisha mtandaoni. Sasa wewe kama cameraman, videographer, unatakiwa ufanye settings zako mapema. Ujue kwamba hapa napata quality au sipati quality. Na kama sio cameraman basi ni kamera. Sababu kuna kama sio kamera ni lens. Kuna kamera au lens. Kuna lens ambayo inatoa video picha ambayo sio quality na kuna lens ambayo inatoa video quality lens, na kuna kamera ambayo inatoa video sio quality hata kama lens ni kali. Kwa pale kuna lens au kamera au kuna videographer ambaye ameshoot. Kwa hiyo wale ukifanya pale wao wenyewe wamejishushia CV kwamba haiwezekani pale mtu umemtoa mweusi. Mnaona? Kwa hiyo itakiwa waje na kamera ambazo ni HD za kufanya mtu aonekane HD pia. Yeah.
Sasa pengine kwa upande wa Niffer anatakiwa wajibu wanaomsema vibaya sasa hivi.
Yeah, Niffer kwa hao ambao wanamjibu wanamsema vibaya, wasimjibu. Mimi tayari nishajibu.
Yes, jibu.
Asijibu, ataongeaje? Bosi haongei. Unaona? Bosi haongei. Kuna sisi hapa ndo tunatakiwa tuongee. Mimi ndo msemaji wa Yeah, mimi sio msemaji wa Niffer, mimi ni msemaji wa Niffer Gang.
Niffer.
Nichaguliwa na mashabiki. Mimi kwa msemaji wa Niffer Gang. Kwa wale mashabiki wote wa Niffer mimi ndo msemaji wao. Kwa mimi kitu ambacho nasema kwamba wasimwataki bosi wetu kwamba ni mweusi. Sio mweusi, ni mweupe, sema kamera ndo zimefanya awe mweusi.
Lakini mpaka Niffer anazungumziwa hivi, maanake kuna kitu.
Ya, Niffer ana kitu mzee. Mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Kwa yule ana kitu ndio maana anazungumziwa hivyo. Na wengi wanamwataki kwamba pale anawasha filter ndio maana anakuwa mweupe, akija hapa anakuwa mweusi. No, sio mweusi, ni kamera. Kamera. Unajua unaweza kuwa na simu hata kama ni mweupe ukijishoot unaonekana mweusi. Ushanielewa? Kwa ni tofauti ya kamera pale. Wasimseme kwamba yeye ni mweusi. Yeye ni mweupe wa sura hadi roho. Kwa wale wote wanaomwataki mtandaoni, naomba muache kumwataki Niffer kwa sababu ya muonekano aliokuwa nao kwenye ile event. Sio yeye, ni kamera. Cha kufanya tumpongeze, Kwa kuweza kufikia mahali alipo. Wewe unamsema Niffer vibaya afu au hata hujawahi kualikwa sehemu hata kwenye msiba kwamba wewe mgeni rasmi au uwepo tu pale, uwepo wako kwa uwepo. Kwa mtu kama anapoalikwa sehemu kama ile, ina maana thamani yake inaonekana kwa Tanzania na kwa vijana pia. Kwa ni mtu wa kuigwa. Sasa kama ni mtu wa kuigwa, wewe si unakuja hapo na chat chat na bando lako la 200 unaanza kumtukana, ni kitu ambacho hakitakiwi. Wewe mpongeze kwa kuitwa, hayo mambo mengine tuachie media, walioshuti leo wao wenyewe wataenda kujirekebisha huko kwa uchafu wao, kwa nani, kwa video zao ambao wamezitoa ambazo ni nyeusi. Zinafanya mtu mweupe anaonekana nini? Anaonekana mweusi. Yeah.
Unadhani wao wanapata faida gani kwa wao wanaolalamika kuhusiana na muonekano wake? Faida yao ni nini? Labda pengine kama wangemuona yuko sawa na nini, faida yake ilikuwa nini?
Hao wanaolalamika, kuna baadhi ya ambao wanalalamika kwa kumkejeli kwamba anajipiga filter ili aonekane mweupe. Wengi wanaolalamika ndio hivyo tabia yao kumkejeli. Wengine wanalalamika kama mimi hapa nalalamika simkejeli, nalalamika kwa kusema kwamba wale waliomshoot wametumia kamera ambazo ni low quality mpaka akaonekana mweusi. Kwa sababu mimi nataka wale ambao wanalalamika kwa ajili ya kumkejeli waachane na hiyo tabia na wakome moja kwa moja, kwa sababu hawana ushahidi. Ushahidi wewe mfuate pale dukani kwake ununue bidhaa, afu utamuona ni mweupe au ni mweusi, si ndio eh? Yapo. Kwa hiyo mambo ya kumsemea vibaya ukiwa mtandaoni na comment mbaya sio vizuri. Tumsupport tu biashara zake na maisha yaendelee.